Usisahau kulike, kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Abuu Imran Online TV, karibu.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ikhwatul aiza. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu wapendwa watazamaji, ninakuleteeni ndoto saba tadullu ala rizki wa tafrij min alhumum. Ndoto hizi saba zinakujulisha wewe baada ya kuziota hizo ndoto. Moja katika hizo ndoto ukiota, basi ujue riziki yako ipo karibu na utapata riziki kwa wingi sana sana sana. Lakini pia zinajulisha ndoto hizo kwamba kuondokana na ile humum katika matatizo na yale majanga na yale magumu uliokuwa ukipitia na kupata faraja biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa hivyo hizi alama ama ndoto hizi ndoto saba zitakujulisha wewe kwamba riziki yako inakwenda kufunguka, milango ya riziki yako inakwenda kufunguka baada ya kuota hizi ndoto, moja katika hizi ndoto biidhnillahi tabaraka wa taala. Naam, twende mpaka mwisho wa darasa hii ili uweze kupata faida. Ndoto ya kwanza ni ru'yatul ma'u safi yajri fil manam. Ndugu yangu mpendwa mtazamaji, ukiota maji yanatembea, maji safi yaliyokuwa mazuri na yenye rangi nyeupe, ukiyaota hayo maji yanatembea aidha kidogo kidogo ama kwa kasi, yawe mengi au machache, basi haya yote haya ukiyaona usingizini katika ndoto, basi hiyo inajulisha riziki zako zitakwenda kufunguka, milango ya riziki yako itakwenda kufunguka biidhnillahi tabaraka wa taala. Hiyo ni ndoto namba moja. Lakini ndoto nambari mbili, ru'yatu tuyuru baydhaa wal hamama baydhaa, ni kuota ndege weupe na wale njiwa wenye rangi nyeupe. Yaweza kuwa unawaota usingizini wanaruka, au wamekuja nyumbani kwako, au wako karibu na wewe kwa hali yoyote ile, lakini tu unawaota ndege wenye rangi nyeupe na njiwa wenye rangi nyeupe hakadha. Basi ukiona hiyo ndoto ndugu yangu katika imani, ujue milango ya riziki yako inakwenda kufunguka na yale magumu uliokuwa ukipitia basi yanakwenda kuisha biidhnillahi tabaraka wa taala. Ndoto nambari tatu ni kuota tanawalul asali watamri fil manam, ukuwa unaota unakula asali au tende usingizini. Ukiota hiyo ndoto ndugu yangu katika imani, unakula asali ama tende, basi ujue hiyo ina ishara riziki, milango ya riziki yako itakwenda kufunguka biidhnillahi tabaraka wa taala, na yale magumu ulikokipitia yatakwisha. Lakini pia ndoto hii ukiona unaota unakula asali ama tende, basi hiyo pia ina ishara ya shifa. Kama ulikuwa mgonjwa pia unaweza ukaenda kupona ugonjwa wako. Hiyo nimeongezea tu kwa faida. Lakini ndoto nambari nne, ni kuota allabsu libasun jadidan baida, unaota unavaa nguo mpya na nyeupe. Ukiota unavaa nguo mpya na nyeupe, basi ujue milango ya riziki yako inakwenda kufunguka na yale magumu uliokuwa ukipitia wallahi yanakwenda kuondoka. Na abshir bil khairi min indillah, bishara njema kutoka kwa Allah jalla jalalu kwako wewe. Hiyo ni bishara njema kwako wewe. Lakini ndoto nambari tano, ru'yatun nabii sallallahu alayhi wasallam fil manam, kumuota Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ukimuota Mtume ndugu yangu katika imani, jua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hiyo ni rahma anakupatia, anakupa rehma na baraka kutoka kwake, basi milango ya riziki yako itakwenda kufunguka biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwani kumuota Mtume si jambo dogo ndugu zangu katika imani, si kama unavyofikiria. Ukimuota Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi wewe una kheri nyingi sana na milango ya riziki itakwenda kufunguka biidhnillahi tabaraka wa taala. Na anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema marraani fil manami faqad raani haqa, yule atakayeniota usingizini basi ameniona mimi kweli, ameniota mimi kweli, kwa sababu shaitani Hawezi kujifananisha na sura yangu mimi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Hiyo ni ndoto nambari 5. Lakini ndoto nambari 6, ru'yatu qaus qazhi fil manami ba'da al-matar, ni kuota ule upinde wa mvua baada ya kumaliza kunyesha mvua, ukaona ule upinde ambao unakaa juu ya anga, ukiuona ule, basi hiyo pia ni ishara riziki zako zitafunguka biidhnillahi tabaraka wa taala, na mambo yako yatakwenda kufunguka. Lakini ndoto nambari 7 na ya mwisho, kuota alkhuruju bimakani dhiqin ila makanin wasi', ukaota kwamba umetoka sehemu ambayo ilikuwa wapata shida sana, au ulikuwa umefungiwa mahali, au ulikuwa umebanwa sehemu, ukaota uko katika sehemu ya wasaa, una relax. Basi ukiota hiyo ndoto katika usingizi wako, basi tambua milango ya riziki yako inakwenda kufunguka, na yale matatizo ya ile dhiki ulikuwa ukipitia, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakwenda kuiondosha na inakuwa ni faraja kwako biidhnillahi tabaraka wa taala. Hizi ndio ndoto saba ndugu yangu, ukiziona ama ukiziota katika usingizi, wewe au ndugu yako karibu au mtu wako karibu, rafiki yako, basi hizo ni ishara. Si lazima uote zote, uweza ukaota moja tu katika hizo, na ukiona inajirudia rudia, basi ujue ndoto hizo ni ishara ya kufunguka kwa milango ya riziki yako na kupata faraja kutoka kwa Allah Jalla Jalalu, na yale magumu mazito na matatizo na mitihani kwenda kuondoka biidhnillahi tabaraka wa taala. Wama alaina illa albala wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.